Mkurugenzi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amemshukuru Rais wa awamu ya sita Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa shilingi bilioni 11.8 za Uviko 19 kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili ambazo zimeleta mafanikio makubwa ya maendeleo katika sekta ya afya. Profesa Janabi amebainisha hayo mbele ya kamati ya kudumu ya Bunge la Huduma za Jamii inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Stanislaus Nyongo mbele ya naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel.
Kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuhangaika kupata hela hizi za Uviko. Nawashukuru sana wabunge kwa kulisapoti hili jambo na kuja hapa kushuhudia fedha zilivyotumika, vifaa vilivyonunuliwa na ukarabati.
Aidha, Profesa Janabi amegusia suala la uwepo wa misamaha ambao umekuwa mzigo mkubwa sana kwa hospitali, suala ambalo limekuwa likileta changamoto za mapato.
Changamoto kubwa inakuja kwenye mapato ni nani yetu, gharama za msamaha. Misamaha utaona kuanzia Julai mpaka sasa hivi tumeshatoa misamaha karibu ya bilioni 9.8 uki round up. Sasa hii inaathiri utendaji, lakini kitu naomba kidogo tujaribu kunoti, kuanzia mwezi wa Oktoba hii timu mpya ya management ilipoanza kuingia, tulijaribu kubana mianya mingi sana ya msamaha. Kwa hiyo tumeweza kushuka chini, na hii ni katika kusimamia sehemu zile zenye internet ambazo ndo zinafanya mawasiliano ya nani market. Kwa hiyo tunaendelea kulifanya hilo kwa sababu ni hela hizo hizo tunazoweza kubana kuweza kuhudumia wale ambao ni kweli wanahitaji huduma ya bure. Misamaha yetu kwa mwezi ni wastani wa bilioni 1.6. Hii ina include kumuona daktari, kufanya vipimo, madawa, malazi, chakula, postmortem. Na lingine sisi ambalo tungeliomba kwa hapa, sio lazima tuletewe hela kutoka serikalini, lakini tunapotoa mizigo yetu kutoka nje tunachajiwa na TRA ambao lazima tulipe. Jimsa wanao clear mizigo ni lazima tulipe. TEMESA tunakopeleka magari ni lazima tulipe. Kibali cha TMDA ni lazima tulipe. Maanake ni hao hao kesho wakiumwa akija huku anapata msamaha, lakini sisi tumekwisha lipa.
Wabunge wa kamati hiyo waliweza kutoa mchango wao kuhusu suala la msamaha.
Nimeona namna ambavyo mmebebeshwa mzigo mkubwa sana hasa kwenye hii misamaha ya bima, na sisi kwa nafasi yetu kama viongozi wa bunge ambao tunapata kuisimamia na kuishauri serikali, umetoa hoja nzuri. Kama mnabebeshwa mzigo wote huu, nadhani takriban 1.6 kwa mwezi, si ndio? Haya, lakini bado mkileta vile vifaa ambavyo bado vinakuja kuhudumia wananchi wetu, bado mnatakiwa kulipa TRA, mwende TAMESA bado mnatakiwa kulipa. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa sababu uko hapa ni na tumeona kazi nzuri na mipango mizuri ambayo inafanya, nadhani ni jukumu letu sisi tubebe na kuikumbusha serikali umuhimu wa hospitali hii.
Ukikuta viongozi waadilifu kama Dr. Janabi atakwambia inabana. Ukikuta kiongozi ambao sio mwadilifu na yeye analalia huku huku kwamba hatukufuata fedha kwa sababu misamaha ni mingi. Naona cha kufanya. Kwa hiyo ili Wizara ya Afya sasa hivi tuna maendeleo makubwa sana ya TEHAMA na nini. Hebu tuweke utaratibu mpya wa kuwatambua watu ambao watapewa msamaha ili tupunguze hiki kilio.
Akizungumza kwa niaba ya kamati hiyo, mwenyekiti wa kamati amesema kamati inaopongeza uongozi wa Hospitali ya Taifa Muhimbili chini ya mkurugenzi wake Profesa Mohamed Janabi kwa kutatua changamoto zilizokuwa zikikabili hospitali hiyo ikiwemo suala la madeni ya wafanyakazi.
Tunaendelea kupongeza kwa management mpya, kwa kazi kubwa ambayo mmefanya. Na sisi ambacho kimetuvutia zaidi ni ile kwamba mmeweza kusimamia makusanyo ya ndani na yameweza kusaidia kulipa sehemu ya gharama za uendeshaji, ikiwa ni pamoja na kuwalipa watumishi. Si suala dogo, ni suala kubwa. Kwa tunaendelea kusema kwamba endelea kusimamia taratibu, kanuni, miongozo iliyopo kuhakikisha kwamba huduma Muhimbili, kwanza tukianza na hao watumishi ambao nao unawahudumia inavyostahili.
Miongoni mwa wajumbe wa kamati ya huduma za jamii ambaye pia ni mke wa rais mstaafu wa awamu ya 4 Mheshimiwa Salma Kikwete amesema ameridhishwa na maendeleo yaliyofikiwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo yatasogeza zaidi mapato ya nchi yatakayotokana na uwepo wa utalii tiba.
Lakini hospitali ile ya mwanzo sio hospitali ya sasa. Kwa hiyo kuna mabadiliko makubwa, majengo yale yamebadilika, majengo yale yametengenezewa mazingira mazuri kutokana na pesa za Uviko 19 ambazo ni trilioni 3.1, na hapa vile vile walikuwa ni miongoni mwa wafaidika wa fedha zile, lakini zimetumika vizuri vizuri sana. Hospitali imebadilishwa kwa kiwango kikubwa, mashine mpya na za kisasa zimenunuliwa katika nyanja mbalimbali. Lakini tunazungumzia medical tourism. Medical tourism, na kweli hapa medical tourism imefikia wakati wake, kwa sababu mwanadamu anapokuja mwanadamu ana uzima na ugonjwa, lakini kwa mabadiliko haya na maendeleo makubwa yaliyofanyika katika hospitali hii tu ya Muhimbili, mtu ana uhakika kwamba nikienda Tanzania jambo lolote, ugonjwa wowote nitakao upata, ina maana nitatibiwa.
Kwa upande wake, mjumbe wa kamati ya utalii tiba Tanzania Abdul Malik Molel amesifia maendeleo makubwa yaliyofikiwa katika sekta ya afya na kuwashauri wabunge wa kamati hiyo kuwahamasisha wananchi kuitumia hospitali hiyo.
VIP ni huduma ya utalii tiba, kwa sababu mtu anayetaka VIP ni mtu mwenye uwezo, mwenye kipato cha kati na kipato cha juu. Kwa hatuamini kama mtu mwenye kipato cha chini anahitaji huduma ya exceptional. Tunakwenda Aga Khan na hospitali za private kwa sababu ya vipato tulivyo navyo. Kwa kama una kipato cha kati ama cha juu, ndio unatamani uhudumiwe kwa jinsi unavyotaka wewe. Kwa hiyo hospitali zetu za taifa zimekuwa zikilaki hiki kitu tukiamini zinahudumia masikini. Kiuhalisia watahudumiwa Watanzania wenye vipato vya juu, wenye vipato vya kati na vipato vya chini. Utahudumiwa kulingana na uwezo huo ambao wewe unataka kuuchagua. Kwa hiyo wabunge mmekuwa mnaenda kwenye private sio kwa sababu hamjui Muhimbili kuna huduma bora zaidi, na inawezekana mnaenda kwenye private kwa kusikia jina la daktari bingwa anayetoka Muhimbili, ndicho kinachowapeleka. Lakini mnachokifuata kule ni hospitality na mfumo wa upatikanaji wa huduma hiyo. Sasa mfumo ule tukiwa nao kwenye hospitali za taifa, maana yake wahudumiwa wengi watatamani kuja hospitali za taifa, kipato kitaongezeka, afya itakuwa ni uchumi.